Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, hapo jana majira ya saa 5 dakika 59 usiku, klabu ya Dar es Salaam Young Africans iliweza kumtambulisha rasmi mchezaji wao wa zamani Tuisila Kisinda. Tukumbuke kuwa Tuisila Kisinda aliwahi kuchezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans kabla ya kutimkia huko Morocco katika klabu ya RS Berkane. Hatimaye Tuisila Kisinda amerejea tena katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mara baada ya Tuisila Kisinda kutambulishwa rasmi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans hapo jana usiku, Habari Kwanza tumekusogezea takwimu za Tuisila Kisinda kipindi ambapo alikuwa akitumikia klabu ya RS Berkane kutoka Morocco. Jumla ya michezo aliyocheza Tuisila Kisinda akiwa na klabu ya RS Berkane ya Morocco ni michezo 36, huku dakika alizozitumia uwanjani katika michezo aliyocheza ni dakika 2037. Magoli aliyofunga ni goli moja ambalo ameweza kufunga katika michezo 36 aliyocheza na dakika 2037 alizozitumia akiwa uwanjani, huku asisti ambazo ametoa ni asisti 4. Magoli ambayo Tuisila Kisinda amehusika akiwa na klabu ya RS Berkane kutoka Morocco ni magoli 5, yakiwemo magoli ambayo ametoa asisti ama pasi ya mwisho kabla ya goli kufungwa. Tukumbuke kuwa Tuisila Kisinda aliwahi kutamba katika ligi ya Bongo kwa msimu wa 2020 2021 akitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 28. Hivyo basi, mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, kwa usajili huu ambao klabu ya Dar es Salaam Young Africans wameufanya, unawapa big yes au big no? Lakini tukumbuke kuwa mpaka hivi sasa wachezaji wa kigeni katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamezidi. Hivyo kuna mmoja kati ya wachezaji ambao inabidi aachwe kati ya Heritier Makambo, Jesus Moloko. Hao ni moja kati ya wachezaji inabidi mmojawapo aachwe ili kumpisha Tuisila Kisinda katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Cha msingi, endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa ajili ya update mbalimbali za michezo na burudani pamoja na interview ambazo tutakuwa tunakusogezea kwa masaa 24.